Habari mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel ya chama cha Tupaze Sauti kilichopo jijini Mwanza. Hu hali gani? Matumaini yangu ya kwamba hujambo, Bwana amekutendea miujiza, amekubariki. Lakini nahisi kama unatabasamu hivi, basi jina la Bwana lishukuriwe sana, kwa sababu hayo yote ni matendo ya Mungu. Lakini zaidi jina lake lishukuriwe sana kwa sababu amekupatia uhai na kukupa fursa ya kuweza kuyasikiliza maneno haya katika wakati kama huu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Langu jina ni Steven Oyier, na kabla ya kuanza nipende kukualika tuweze kupata ombi. Asante sana Baba yetu na Mungu wetu mwema kwa kutupatia uhai na kutufikisha katika masaa kama haya. Kuna somo ambalo tayari umeliandaa na kusihi Baba, somo hili likapate kutubariki, lakini pia likapate kutubadilisha maisha. Tuongoze katika kuyaishi haya tutakayojifunza kupitia somo hili kwa jina la Yesu Kristo, amina. Naam, ndugu mpendwa, katika juma hili, katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, tuna kichwa cha somo kinachosema Agano Jipya. Somo tulilo nalo ni somo la 10, ambapo fungu la kukariri linasema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Ni kitabu kile cha Yeremia sura ya 31, lakini pia fungu lile lile la 31. Ndugu mpendwa, mdau wa kipindi hiki, kuna kisa ambacho mwandishi amejaribu kukitumia hapa kwamba kulikuwa na mkurugenzi mmoja wa kampuni inayozalisha na kuuza sabuni. Hasa siku moja ikatokea mkurugenzi mmoja wa kampuni hii akawa ameibeba sabuni ile ile kwa kasha lile lile, isipokuwa kilichobadilika ni maneno. Akaamua kubadilisha maandishi fulani, akaandika neno mpya kwa herufi kubwa na kwa rangi nyekundu juu ya kasha lile. Basi kupitia kitendo hicho kidogo cha kuweka mabadiliko hayo, watu wakahisi ni sabuni mpya, na kila mtu akawa na hamu ya kuweza kuiangalia ile sabuni kwamba ni ya namna gani, mbona inaonekana ni mpya kabisa yani. Wakiwa wanaendelea kushangaa, yule mkurugenzi aliwajibu kwamba hapana, hiyo sabuni ni ile ile, imetoka kampuni ile ile, kiwanda kile kile, kasha ni lile lile, watengenezaji ni wale wale, lakini pia wasambazaji na wanunuaji ni wale wale, isipokuwa kilichobadilika ni kitu kidogo tu. Kuna maneno yameandikwa pale mpya kwa rangi nyekundu, ndio sababu mkaiona labda ni mpya. Rafiki, huu mfano unalinganishwa na agano. Kuna agano jipya na agano la kale, ambazo agano hizi zote zinamhusu Mungu na wanadamu. Sasa kitu ambacho kimewachanganya watu wengi ni kwamba kwa nini agano jipya lije? Hivi agano la kale pengine labda lilikuwa na mapungufu kweli? Na kama lilikuwa na mapungufu, kwa nini lisiachwe? Lakini mwandishi anatuambia kupitia mfano huo ya kwamba kumbe agano hizi zote zinategemeana, agano ni lile lile. Maana ukiangalia agano hili jipya halipingani na agano la kale. Kama ni amri, linasisitiza amri vile vile kama agano la kale. Lakini pia agano hili linahusisha Mungu na wanadamu kama lilivyokuwa agano la kale. Lakini pia agano hili hili linahitaji sheria, maana agano linatunzwa na sheria. Sasa inahitaji tuweze kuzishika hizi sheria ili agano hili liweze kudumu.
Kama lilivyokuwa lile la zamani. Tofauti ni kitu kidogo sana, yaani kigezo cha umri. Agano la Kale lilifanyika enzi za zamani, Agano Jipya linatumika mpaka leo. Ni kigezo kidogo sana. Kwa hiyo agano hizi wala hazipingani wala hazikinzani. Agano ni lile lile. Tunachopaswa kufanya ni kuzishika hizi amri ili agano hizi ziendelee kudumu. Ndio sababu Yesu anasema, tazama siku zinakuja. Aliongea hili akiamini kwamba agano ni lile lile, lakini hili aliongea akimaanisha siku zinakuja kwa sababu agano la kale litaendelezwa zaidi, kutoka katika masuala ya sheria na kwenda katika masuala ya neema. Lakini sheria bado inaambatana na neema pia. Ni vitu viwili ambavyo vinaendana. Mungu anatoa neema kwa wanaozishika sheria na kuzitii. Mwasisi wa agano ni Mungu yule yule, na atakayehitimisha agano ni Mungu yule yule, na anayepaswa kutunza agano ni mimi pamoja na wewe. Na agano jipya si tofauti sana na agano la kale, linaendelea kufafanua na kusisitiza tu kuhusu agano la kale lilivyokuwa, na sheria zilizokuwa zinatumika kulitunza agano la kale ni zile zile, zile 10 zote tunapaswa kuzishika, ndizo zinazotusaidia katika kulitunza agano hili. Kwa hiyo rafiki, kama ulikuwa na changamoto kidogo, labda ukafikiri agano hili jipya lilivunja agano la kale, nafikiri somo hili limekufafanulia sana na umejua umuhimu wa agano jipya pamoja na agano la kale. Hizi agano zote zinaendana, hazikinzani na tunapaswa kuzitunza zote, na sheria ni zile zile, tuendelee kuzitunza pia. Na huo ndo mwisho wa somo hili. Ni kualike tena kwa mara nyingine tupate ombi ili kufunga kipindi hiki chetu kizuri. Asante sana Baba yetu kwa kuwa umetusaidia kulielewa hili somo. Tusaidie kuzishika sheria hizi ili tusije tukagafilika tukalivunja agano lako. Ndivyo ninavyoomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo. Amina.